Safari hii ambayo kweli si rahisi na mara nyingi mwanamke huachwa peke yake. Siku moja baada ya shirika la Kenya Human Rights Commission KHRC kutoa ripoti kuwa mpango wa serikali ya Kenya Kwanza wa Hustler Fund hausaidii Wakenya ila ni mpango wa kisiasa tu, baadhi ya wabunge wa upande wa serikali wamejitokeza kutetea fedha hizo. Wakati huo huo, viongozi hao wakiongozwa na msaidizi wa Rais Farouk Kibet wametetea mipango ya serikali ya kuwawezesha kina mama na wanabodaboda. Stephen Nzioka na taarifa hiyo.
Wakizungumza eneo la Matutu Nguu Masumba katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi, kaunti ya Makueni, viongozi hao wametetea Hustler Fund kama mpango ambao umeinua maisha ya Wakenya wengi.
Kuna hata wengine nimesikia wanatuanisha hiyo mpango jana wakisema sijui Hustler Fund, oh it is not sustainable, oh it can't work. Let me tell you, it cannot work for you because maybe you don't need 500 shillings, maybe you don't need 1000 shillings. Lakini hiyo 1000 unadharau ambayo inaomba na mtu, inakopa na mtu. Kuna mtu ambaye anajua hiyo 1000 it matters. And I want us to agree kama Wakenya, tuachane na siasa mingi. Tuachane na siasa mingi. Mpango wa Hustler Fund ni mpango ambao unafaidi wengi ambao walikuwa wananyang'anywa pesa na hao watu wa kukopesha, na unakopeshwa pesa unaitishwa interest ambayo ilikuwa inaenda zaidi ya 1000%.
Tumeanza kufanya empowerment, wengine wameanza kushikwa na butwa, wanaongea hata tumbo zimeanza kujawa na tumbo joto, sababu tumekuja kusaidia wale ambao wako chini. Nataka niwaulize nyinyi watu wa Kibwezi, mnataka tuendelee na kusaidia wale ambao wako chini ama mnataka tusimamishe?
Baadhi walimshambulia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wakisema taifa limetulia kutokana na shutuma zake wakati akiwa ziarani nchini Marekani.
Ukabila iko na uchochezi, ukabila iko na kisirani. Yule Mutuse alifanya, hata kama historia haitaandikwa Kibwezi, historia itaandikwa kwamba huyu mbunge wenu aliweka mswada ya kufukuza mkabila.
Sasa tumepata Profesa Kithure Kindiki ambaye sasa amesema sisi wote wajumbe na Rais William Ruto tuje hapa, ile pesa tuko nayo tuwaletee nyinyi vijana na wamama ili muendelee. Yule mwenye alikuwa fitina, nikuulize, mtu hana mbunge, alileta fitina kwa wabunge, hata mmoja uko hakuna mtu ambaye anamfuata. Nyinyi mtamfuata huyo mtu na mtaona mjumbe wake yuko hapa, atakuja kuelezea maneno, ili akija kuambia maneno mengine mjue yule mtu ni mtu wa fitina, ni mtu wa kiburi, ni mtu ambaye haeleweki, na unajua pia ni mtu wa madharau. Anapata wabunge anawaambia nyinyi nitawamaliza. Si Mungu ndio anapatia na watu nafasi? Sasa mnamuona ameenda kule ng'ambo na nchi imetulia kama hako hapa. Si akae huko? Akae kae kidogo huko. Unataka arudi kwa haraka? Si akae huko kwanza? Na nimesikia fare ni kama tuchange kidogo tumtumie fare.
Wakati Kalonzo alikuja pale wa Munyoro, alipitia barabara ya lami. Nyinyi mliona? Si mliona? Wakati yule jamaa alikuja hapa kwa Kalonzo, alipitia kwa vumbi. Hiyo ni ungwana kweli? Wewe Kalonzo unadanganywa.
Huku baadhi ya wandani wa Rais William Ruto wakionekana kuongezea juhudi zao kulirai eneo la Ukambani. Swali ni je, juhudi hizi zitazaa matunda ifikapo mwaka 2027? Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Mtazamaji, kutoka siasani ndipo tunatamatisha taarifa zetu za KTN leo usiku wa leo. Asante sana kwa kutuazima muda wako. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kufaulisha matangazo haya, tunakutakia utazamaji mwema. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Usiku mwema.